Na mshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imefika salama toka tulikuwa na safari ndefu ya kwenda Namungo, na tumeingia juzi hapa mida ya jioni, lakini wachezaji wako katika hali nzuri. Nadhani katika cha kusema kubwa kiufundi ni kwamba hatuna cha kusema maandalizi ya kusema tunaandaa timu, ila kiasi cha kuweza kuwafanya wachezaji wakapata utayari wa kucheza, kwa sababu ya unasafiri unakuja siku moja mbili upumzike, kwa hiyo una la kuweza kufanya interview ya kutengeneza kile unachokitaka sana. Kikubwa kuelekea mechi yetu na Simba kesho ni kwamba tunajua mechi ngumu, mechi itakuwa ina ushindani mkubwa kwa sababu kama Coastal Union tumeshajipanga, tuko tayari kukabili mchezo huo. Tunajua wenzetu wametoka kupata point moja kama sisi vile vile tulivyopata point moja na Namungo. Kwa hiyo na sisi tuko katika uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia katika msimamo wa ligi hatupo katika nafasi nzuri sana. Hatupo katika nafasi nzuri sana. Tunahitaji sisi kutoka hapa tulipo tuweze kujongea juu kabisa ambako kwenye nafasi ambayo inastahiki Coastal Union kuwepo. Kwa hiyo nadhani wachezaji wanalijua hilo na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa hilo na kuandaa kikosi kwa utayari wa mchezo kuwakabili Simba Sport Club kesho.
Karibuni kwa maswali.
Kama nilivyosema mwanzo, ligi ni ngumu. Tunaheshimu timu zote pamoja na timu tunayocheza nao Simba, kwamba hakukuwa na mechi rahisi toka tumetoka hapa kucheza na ushindi wa JKT, lakini tumekwenda tukapata point moja, tukaenda tukapoteza na tumepata point moja tena ugenini. Kwa hiyo ugenini mimi nasema kwa point moja tumejitahidi kupambana kiasi cha kutosha kupata hiyo point moja, lakini kama ninarudia kusema tena, katika msimamo wa ligi tuko katika nafasi ambayo haistahiki kuwepo. Na pressure sitawapa wachezaji wangu pressure, lakini wanajua mahitaji ya mchezo na umuhimu wa mchezo wetu wa kesho.
Swali jingine.
Tunatengeneza nafasi kama unavyosema mtangazaji, tunatengeneza nafasi vizuri. Umaliziaji tatizo ambalo lipo katika timu na tunajitahidi kulitatua. Na utaona hata mabadiliko ya kikosi kinavyokwenda na hivi, yote hiyo ni kuweza kupelekea ufumbuzi. Tutafute ufumbuzi, nani anaweza katusaidia kufanya nini katika wachezaji ambao tulionao. Lakini kikubwa kwa kweli ulisema tunaifanyia kazi walimu, linatuumiza kichwa, lakini hakuna kitu ambacho tutakachosema sasa tume give up kama hatuwezi kutengeneza watu timu tukapata magoli. Kwa hiyo nadhani tusubiri kesho tuone hali itakuwa vipi.
Swali la tatu.
Tuna mchezaji mmoja ambaye atakosa kwenye mchezo wa kesho, Gift Ali, ambaye ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, amecheza mechi iliyokwisha. Na vile vile tuna wachezaji wawili, lakini daktari ametupa matumaini kwa sababu leo ameamka kidogo, hatuwezi kujua kama kesho wataamka vipi. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa hao wachezaji wawili ambao wana maumivu kama kesho wanaweza wakatumika.
Swali moja la mwisho.